Budget ya State House kuruka from 8 billion to 17 billion.
Sasa budget ya Uhuru ilikuwa 4.5 billion na aliendesha nchi nzuri, kwa sababu Uhuru hakutumia Ikulu kama pahali ya kuhonga watu. Ruto ameiongeza from 4.5 ikafika 8.5. Kwa sababu tunaelekea uchaguzi, ameweka times 2 is 17 billion. Hii pesa ni ya kuhonga watu. Juzi walimu walikuwa huko, kila mtu akapatiwa shilingi 10,000 wa kule. Saa hii wanalia wataenda mgomo kwa sababu SHA haifanyi kazi. Watu ya Meru walikuwa huko wakapewa kila mtu shilingi 5,000. Watu ya Kiambu walikuwa huko wakapewa kila mtu shilingi 10,000. Makasiriko ya watu ya Kenya wale wenye payslip ndio wanatoa hii kodi. The payslip has been raided. Wanakuwa tax almost 42% of their salary. Hii pesa yote Ruto anachukua ya kuhonga wa Kenya. Ndio hii pesa Kindiki anatembea naye na magunia. Anakuwaga na ndege mbili, moja imebeba pesa, ingine ndio anatumia. Hii pesa yote ni ya wizi. Saa hiyo watoto wa shule hawaendi, hakuna capitation. Kenyatta National Hospital wale wagonjwa wameenda pale hawakufi kwa sababu ya ugonjwa iliwapeleka, kwa sababu ya kukosa chakula, na wanalipa pesa. Hii pesa yote inaibiwa, inapelekwa State House. Ile pesa yote ingesaidia Wakenya. Polisi wanalia ya kwamba wakipeleka watoto wa bibi yao maternity hawapati usaidizi. Wakenya wote wametoshwa pesa, na hii pesa ndio Ruto amechukua amepeleka State House. State House ni crime scene, kazi yake ni kuhonga watu. Kama hii wajumbe wa Meru nimehesabu tangu tuchaguliwe wameenda huko mara 11 na hakuna kitu wanaulizanga Ruto. Wanaongea hata wanachoka, wanataka amalize awachote waende nyumbani. Ndio hii pesa hii 17 billion ni ya kuhonga watu wakiwemo wajumbe wa Meru. Hata jana Kathuri Murungi na gavana walikuwa huko wakapewa kila mtu milioni 2 ya kuja kukoroga mikutano yetu. Unasikia? Hii pesa 17 billion ni pesa ya wizi, ni pesa imeibiwa kwa Wakenya wale wamelipa kodi, na ni pesa ambayo William Ruto anatumia kuhonga Wakenya wamrudishe.